Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi mambo yaliyomo kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao watakapobadilisha mambo yaliyomo katika nafsi zao. Aya muhimu sana iliyomo ndani ya Qur'an ambayo inaonyesha misingi ya mabadiliko kwa wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, mabadiliko ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Kila kitu kinabadilika, ima kwenda katika kheri au kwenda katika shari. Jamii yetu inabadilika, na bila shaka wote humu ndani tunakubaliana kwamba mabadiliko yanayotokea katika jamii yetu kila siku ni ishara tosha ya kuonyesha wapi tunaelekea. Maadili yanazidi kuporomoka kila kukicha, kuanzia ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya jamii, ngazi ya taifa. Mabadiliko haya yanatokea katika ngazi zote hizo. Wote tunalalamika na kila mmoja wetu anamnyooshea mwingine kwamba yeye ndiyo sababu ya mabadiliko hayo, yeye ndiyo sababu ya maharibiko hayo. Khutba yangu ya leo inakusudia kutuzindua ndugu zangu Waislamu, ili tufahamu kwamba sisi wote ni masul juu ya haya mabadiliko tunayoyaona, na kama tunabidi tunyoshane vidole, kila mmoja ajinyoshee kidole kwanza yeye mwenyewe katika haya mabadiliko. Nani mhusika wa mabadiliko hayo? Ili kuweza kujibu swali hili, ni lazima kila mmoja wetu ajiulize yeye ni nani. Akijitambua yeye ni nani, ataelewa nafasi yake katika mabadiliko haya. Je, nafasi yake ni chanya au nafasi yake ni hasi? Ndugu zangu Waislamu, unapojiuliza au tunapokuuliza wewe ni nani, ambaye ndiyo maudhui ya hotuba yetu ya leo, hatukusudii jina lako, mimi ni fulani ibnu fulani. Hatukusudii kabila lako na sehemu uliyotoka. Hatukusudii uraia wako. Hatukusudii cheo chako na nafasi yako. Wala hatukusudii wewe ni nani kama unavyozungumzwa na watu wengine, bali wewe ni nani kama unavyojitathmini wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema wewe ni nani, mimi mzungumzaji na ndugu zangu Waislamu ambao mmehudhuria katika khutba ya Ijumaa, na wale ambao wanatufuatilia live katika vyombo vya habari, kila mmoja kwa ikhlas kabisa, kwa ukweli kabisa ajiulize swali hili, yeye ni nani? Na atakapotoa jibu la ukweli atakuwa ni sehemu ya suluhisho la haya matatizo ambayo tunayazungumza. Ndugu zangu Waislamu, swali hili ni jepesi sana, lakini watu wengi huwa tunalikwepa kujiuliza kwa sababu tunakwepa majibu yake, tunayafahamu. Kwa hiyo kujiuliza inakuwa ni gumu kwa sababu hutaki kupata majibu ambayo yatakuonyesha uhalisia wako wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuzindua kwa kusema na kutuambia na kututhibitishia. Anasema, wa fi anfusikum afala tubsirun, enyi wanadamu, je, katika nafsi zenu hamziangalii kwa uoni wa ndani kabisa? Nafsi yako huiangalii kwa maana ya kujitathmini, kujijua, kujitambua, ili unapoulizwa wewe ni nani uwe jibu hilo unalo kwamba wewe ni nani. Wa fi anfusikum afala tubsirun, kwa nini msiangalie katika nafsi zenu? Ndugu zangu, mwenye jibu zuri sana la swali la wewe ni nani ni wewe mwenyewe. Hakuna anayeweza kujua na kukufahamu wewe kuliko unavyojifahamu wewe mwenyewe. Wazazi wako wanaweza kuwa hawakujui kuliko unavyojijua wewe. Watoto wako wanaweza kuwa hawakujui kuliko unavyojijua wewe. Mke wako, kwa wanawake waume zao, wanaweza kuwa hawawajui kuliko wanavyojijua wenyewe. Hii ni kaida. Hakuna mtu anayejua nafsi yako kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine muhimu vile vile anasema, balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu katika nafsi yake ni basira. Basira ni ule uoni wa ndani kabisa, anafahamu mpaka zile details ndogo ndogo za ndani anazifahamu katika nafsi yake. Ndio maana ya basira. Walau alqa maadhira, hata kama atajitetea, atatoa nyudhuru mbalimbali, lakini atasema hizi nyudhuru na kujitetea ni kwa ajili ya watu wengine, mimi najifahamu mimi ni nani. Na huu ndio msingi wa mabadiliko, kila mmoja ajifahamu yeye ni nani. Ndugu zangu Waislamu, tusighururike na sifa za watu, wala usihuzunike na kashfa za watu, kwa sababu hakuna anayekufahamu kuliko unavyojifahamu wewe mwenyewe. Unaweza kusifiwa na watu wote, sema hakuna mtu mwema kama yule, hakuna mtu mkarimu kama yule, hakuna mtu mcha Mungu kama yule, hakuna mtu msamehevu kama yule. Watu wote kwa kusifia. Usighururike, wewe unajifahamu. Hizo sifa unapewa kwa ajili gani? Na je, ndio uko hivyo na ndio uhalisia wako? Lakini vile vile usihuzunike na kashfa za watu wanaweza wakakupa, huyu bwana muongo, huyu bwana fedhuli, huyu bwana tapeli, huyu bwana kadha na kadha, mzinifu, mshirikina. Wewe ndio unajifahamu, hizo sifa unazo. Kwa hiyo usighururike wala usihuzunike, uhalisia unao mwenyewe katika unavyojielewa wewe, si unavyofahamishwa au unavyofahamika kwa watu wengine. Unaweza kusifiwa sana, ukatukuzwa sana hadi ukafananishwa na malaika, lakini subhanallah, wewe mwenyewe ukisimama mbele ya kioo ukijiangalia, unasema kama kuna ibilisi anayetembea ardhini, huyo hapa. Unajijua kabisa. Umezini na wake wa watu wangapi? Umefitinisha watu wangapi? Umewadhulumu watu wangapi? Umesababisha mauaji ya watu wangapi? Wewe unayejiona kwenye kioo unajifahamu, lakini ukitoka nje watu wanabusu mikono yako, wanakuona mtu mwema kama malaika, lakini ukweli unaufahamu wewe mwenyewe. Bali insan ala nafsihi basira, kila mwanadamu Katika nafsi yake anaielewa na ana uoni wa ndani kabisa unaohusiana na nafsi yake. Lakini unaweza ukakashifiwa sana, ukatukanwa sana, ukadhalilishwa sana, lakini wallahi ukilala unalala usingizi mzito, kwa sababu unajielewa wewe na Mwenyezi Mungu mna mahusiano mazuri. Yote yanayozungumzwa ni kashfa za maadui na mahasidi wanakutafutia kukuchafua, lakini wewe yote yanayozungumzwa huna, na una uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unalala vizuri, unaamka vizuri, unajitambua. Kwa sababu gani? Unajifahamu nafsi yako haina sifa hizo ambazo watu wanajaribu kukupakazia. Kwa hiyo kila mmoja miongoni mwetu, ndugu zangu Waislamu, anaelewa nafsi yake. Usidanganyike na sifa wala usigururike na sifa. Nani? Ndugu zangu Waislamu, dhulma iliyopo katika jamii yetu ni nyingi sana. Ndugu wanadhulumiana katika mirathi, washirika wanadhulumiana katika biashara, mume anamdhulumu mke wake au wake zake, wanawake wanafanya khiana kwa waume zao. Almuhimu, dhulma imekithiri katika mujtamaa wetu, kibri kimekithiri, ubaguzi, ukatili, mmomonyoko wa maadili, unafiki umekithiri, fitna ndio usiseme, umbea, vyote hivi, maadili yote haya chanzo chake ni mimi na wewe. Chanzo chake ni mimi na wewe. Tunapotambua ukweli huu ndio tunaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa sababu gani? Tutaanza kubadilika sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka mtu mmoja mmoja abadilishe yaliyomo katika nafsi yake. Bali insana ala nafsihi basira, na huyu mwanadamu anajitambua yaliyomo ndani ya nafsi yake. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru, lakini anajielewa kwamba hizi sifa anazo. Kabla ya kumnyoshea mtu mwingine ajinyoshee yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, hakika ufisadi umeenea bara, baharini na nchi kavu. Bima kasabat aidi nas, ni kwa sababu ya chumo la mikono ya watu. Haitoki sehemu nyingine, ni chumo la mikono yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, usiwaangalie watu fulani, anza kujiangalia wewe. Una sehemu gani katika huo mmomonyoko wa maadili? Je, una suluhisho au wewe ni sehemu ya tatizo? Hapa ndo tutapata mabadiliko ya kweli, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamhukumu kila mmoja peke yake, kila mmoja peke yake kwa ushahidi na uthibitisho. Hutohukumiwa katika grupu, katika chama chako, nchi yako, kikundi chako, la, kila mmoja atakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na Mwenyezi Mungu anasema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, kila mmoja atakuja siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake. Sio hivyo tu, bali mashahidi watakuwa ni nafsi yako, ni mwili wako. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo ndimi zao zitatoa ushahidi dhidi yao, wa aidihim, na mikono yao itatoa ushahidi, wa arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika mgongo wa ardhi. Ndugu yangu Muislamu, hatuhitaji na huhitaji kuwa na elimu kubwa sana kujitambua. Huhitaji kusoma sana. Unachohitaji ni kuwa mkweli na nafsi yako. Huhitaji kwenda madrasa, chuo, useme nataka nijitambue, nisome Qur'an na Sunna. Ili uweze kujitambua, unahitaji kuwa mkweli na nafsi yako. Basi. Hakuna elimu kubwa. Sahaba mmoja anaitwa Wabisa ibn Ma'bad. Wabisa anasema amekaa akafikiria sana usiku. Anataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, anataka kufanya mambo mazuri. Hawezi kuelewa mambo yote, anataka apate vipimo vya kuelewa anaipimaje nafsi yake.
Huyu sahaba alikuwa na akili sana. Akasema kesho asubuhi nikiamka nitakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili nimuulize maswali. Kwa hiyo ilipofika asubuhi kafunga safari, kaenda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba na msikiti umejaa kama hivi. Mtume yuko mbele, yeye kaingia mlangoni, hana sehemu ya kupita, maana yake hawezi kukata shingo za watu, amechelewa, anatakiwa akae sehemu ambapo kuna sehemu ilipoishia kukaa, lakini anataka mnong'oneze Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua macho akamwangalia, halafu akatabasamu. Yeye akajua Mtume ameniita, Mtume ameniita, ameelewa au ana shida na mimi. Basi akaanza kuwaruka watu, masahaba wanalalamika, wanamwambia Maabad, umechelewa, ijlis, kaa ulipoishia. Yeye hakuwasikiliza, akavuka shingo za watu mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele. Anasema nikapiga magoti yangu yakagusana na magoti yake, yani kwa jinsi alivyokuwa yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia udnu minni ya Wabisa, nisogelee, sogelee ya Wabisa. Anasema nikamsogelea mpaka nikaweka mikono yangu kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wanaangaliana kwa ukaribu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya Wabisa, ewe Wabisa, ukhbiruka bima ji'ta tasalu anhu, je, nikwambie ulichokuja kukiuliza au utauliza? Subhanallah. Wabisa akasema niambie ya Rasulullah, nimekuja kuuliza nini? Nifahamishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jita tasalu anil birri wal ithm, umekuja kuulizia ni nini wema na ni nini madhambi, ni nini mahsia na ni nini wema. Umekuja kuuliza maswali mawili. Qultu na'am, nikamwambia ndiyo ya Rasulullah, ndio ninakuja kuulizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam fajamaa asabi'ahu thalath, akakusanyisha vidole vyake vitatu. Baadhi ya riwaya zinasema kama hivi, katengeneza vidole vitatu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya Wabisa, akawa anampiga navyo kwenye kifua hivi, ya Wabisa istafti qalbak, istafti qalbak, istafti qalbak. Wabisa, haya maswali iulize nafsi yako, uliza moyo wako, utapata majibu katika nafsi yako, usiniulize mimi. Istafti qalbak. Albirru, wema, matma'annat ilayhi nafs, ni yale mambo ukiyafanya unalala vizuri, unahisi umefanya kitu kizuri, husumbuliwi na moyo wako, unaridhika na nafsi yako. Huhitaji kusoma, huhitaji kumuuliza shekhe, huhitaji kumuuliza mtu yoyote, hata mimi huhitaji kuja kuniuliza. Wema ni lile jambo ukilifanya nafsi yako inaridhika na unalala vizuri. Wal ithmu, ama jambo baya, ma haka fil qalb, ni lile jambo ambalo lina ukakasi katika nafsi yako. Wataraddada fi sadri, na ukilifanya moyo wako unakuwa hauna utulizani, hujiamini, umefanya jambo baya, hulali vizuri, unafikiria kila mara. Hilo ni jambo ovu. Ukiona umelifanya moyo wako ukawa katika hali hiyo, hilo ni jambo ovu. Wa khashita an yatali alaihi nas, na ukaogopa watu wasijue kwamba aliyofanya jambo lile ni wewe. Wa inaftaka nas wa aftauku, hata kama watu watakupa fatwa, fatwa unazo wewe mwenyewe. Ndugu zangu, hii hadithi muhimu sana, inaonyesha kwamba kila mwanadamu anayo dhamiri inayomuonyesha baya na zuri. Vyovyote watakavyokupa watu fatwa, watakavyokusifu watu, watakavyokuelezea watu, wallahi kila mmoja anajifahamu, anajua nafasi yake, anajua uovu wake, anajua wema wake, anaufahamu. Hahitaji usome sana, hahitaji uhifadhi Qur'ani sana, inahitaji kuwa mkweli na nafsi yako katika kuleta mabadiliko ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Muislamu, usidanganyike na sifa za watu wala usihuzunishwe na kashfa za watu. Ukweli kila mmoja anaujua yeye mwenyewe. Tubadilike na tuzibadilishe nafsi zetu. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka watu wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Kabla hujamnyooshea kidole ndugu yako ukamkashifu, Ukamfedhehesha, ukamfitinisha, ukamsifu kwa sifa mbaya, jinyoshee kwanza wewe vidole kwa madhaifu ulionayo wewe mwenyewe. Usijisahaulishe madhaifu yako kwa kuyaona madhaifu na aibu za watu wengine. Shughulika kwanza na aibu zako kadri ambavyo Allah atakujalia. Huwezi kuzimaliza zote kwa sababu sisi sio malaika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo. Hali tunayoiona katika jamii yetu ya mmomonyoko wa maadili, kukithiri kwa zina, kukithiri kwa ufisadi, kukithiri kwa maadili maovu, inatokana na sisi wenyewe. Tusitafute mchawi, kila mmoja anahusika. Lakini kama kila mmoja atajitahidi kujitathmini, kujirekebisha, kuwa katika hali nzuri, na jamii nayo itabadilika. Tunayoona katika jamii zetu ni matunda ya mazao yetu na mazao ya mikono yetu sisi wenyewe, kuanzia mimi mzungumzaji mpaka nyinyi ndugu zangu tuliokaa chini. Kwa ajili ya Allah, kila mtu ajitathmini, ajifikirie ana nafasi gani ya kuleta mabadiliko katika mgongo huu wa ardhi, kwa kuwa yeye ni mtu mwema. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini? Kwa sababu kila mmoja katika masahaba alikuwa kwanza anaanza na nafsi yake, anaitengeneza nafsi yake, anatengeneza familia yake, halafu anakwenda kuwahubiria watu na kuwakataza watu maovu na kuamrisha watu kufanya mema. Jamii ikawa ni jamii njema ambayo ilisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kila mmoja hataki kujitathmini yeye mwenyewe, hataki kujiangalia yeye mwenyewe, sio mkweli na nafsi yake, mambo mengi anayafanya, anahisi yeye ni mjanja sana, kumbe ni sitri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, lau Mwenyezi Mungu aondoshe stara kwa wote tuliokaa humu ndani, tutakimbiana. Aondoshe stara alotustiri tu, kila mtu akamwona mwenzake usiku wa kuamkia leo alifanya nini, alikuwa anazungumza nini, alikuwa na mipango gani, na ana mipango gani ya baadaye. Hatobaki msikitini hapa mtu, hata mimi nitakuwa sipo, wala hamtanisikiliza. Na kama madhambi na maasiya yangekuwa yanatoa harufu, wote tungefunga pua humu ndani. Tunanuka madhambi, tunaishi katika stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jitathmini kila mmoja na ajirekebishe na amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumstiri, lakini kwa kujirekebisha na kufanya yaliyokuwa na kheri na yeye katika dunia yake na akhira yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.